Yaani kaka Eric simuelewi kabisa. Tangu alivyoniahidi kunitumia pesa, amekuwa tofauti kabisa yani.
Kivipi?
Anijibu shortcut, sometimes anijibu kabisa. Yaani kama vile siongei na kaka Eric kabisa.
Pole mwaya.
Ananichanganya mno. Hauna kaka? Hauwezi kuelewa nini kinafanya liwe tatizo?
Kaka naye, ila huwezi jua, pengine hana vocha au yuko mbali na simu au anaumwa.
Kuumwa haumwi, kwa kuwa mama akasema yupo mzima wa afya. Simu anayo, anaishika. Na pia vocha pia anayo. Maana namuona online anaposti status na kaka Eric haishiwagi vocha kabisa.
Mpe muda, pengine kuna kitu hakijakaa sawa. Mbona uli?
Yaani sina hamu ya kula kabisa. Kakangu ndio kila kitu kwangu. Hao wengine wa ziada tu.
Ndiyo, ndio maana nimesema mvumilie, atakutumia. Pengine labda
Labda nini, mbona umestop hafla?
hana hela, ndio maana hajakutumia.
Sasa kama angekuwa hana pesa, kwa nini jana aliniahidi kunitumia?
Ndio maana nikasema mpe muda, Ayana atakutumia tu.
Yeye unavyomtetea huyo crush wako, utafika kama amekuahidi kuoa vile. Mtu wenyewe hata kuangalia mara mbili ya kuangalia. Yaani si wasichana tunakuwa wajinga sana.
Ehe, shosti, mtoko wa wapi tena?
Naenda kutafuta boyfriend wapya wa kuniliwaza. Wakati wewe unaendelea kumng'ang'ania kaka yangu. Wewe endelea kuongeza list ya mashabiki. Au unataka nikuoneshe tena List ya max zake.
Huyo Ayana anapoelekea, yaani natamani hata nimnyonge, nimuue kabisa kwa mikono yangu miwili.
Yaani unavyojipa moyo kwa mtu ambaye hata mara mbili ya kuangalia. Au unataka nikuonyeshe upya picha za ex wake ujitathmini? Udeti na kaka ni bahati sana.
Yes. Ayana, unaweza ukanizima laptop yako mara moja? Nataka niandike CV.
Nachukua. Chukua, haina password.
Okay. Asante.
Hello babe.
Poa, mzima.
Mzima.
Ulisema nikutumie kiasi gani tena?
Chochote tu baby.
Sawa, nakutumia dakika 0.
Okay, poa. Watu na mabebi zetu mjini. Hey. Nimpigie baby wangu. Hello babe. Umenitumia 150,000 eh? Asante babe.
Sawa baby. Si unakuja au uko bize na kitabu?
No, nakusikiliza wewe tu.
Ningefurahi sana kama ukija alafu ulale.
Itakuwa poa sana.
Njoo basi.
Okay baby, I love you.
I love you too.
Watu na mabebi zetu mjini. Acha tukawatumikie ndoa zetu, tuwaachie wanaomsubiria kakaangu Eric. Waendelee kusubiri foleni yao.
Anasema kuongelea hiyo mada.
Ndiyo, kwa sababu kakaangu sio jimbo moja. Haswa kwako Bibi Zahara. Upo.
Okay.
Halafu nilimtafuta kaka Eric. Nikamtumia meseji kwamba kaka, nashukuru nakula kwa ofa yako. Sasa sijajua kama atarespond chochote, Atanitafuta ama la. Kama atakuwa amejinunisha kwa mambo yake ambayo mimi siyafahamu, atajua mwenyewe. Na kesho mimi napeleka taarifa kwa mama, kwa sababu nimechoka vituko vyake anavyovifanya.
Sawa.
Nimependeza
Umependeza sana.
kweli?
Ya, sana umependeza.
Na wewe ufanye utoke. Kakaangu hawezi kuja kwako. Kwa nini uelewi? Kakaangu anadate watu wenye status zao bwana. Hawezi kudate na wanawake ambao walishawahi kuwa wakianza dada zake. We vipi? Usijisema sikukwambia. Bye.
Usalimie. Ayana, takufundisha adabu leo. Na lazima nilipue bomu. Okay, calm down.
Kwanza kabisa siamini kama leo napigiwa simu na mtoto mzuri.
Eric, mbwacha zako bwana.
Kabla hujaongea yetu ambayo kwa upande wangu ni mengi sana. Niambie kuhusu huyo mdogo wangu. Bado anapata pressure juu ya kwa nini sijibu message zake au kupokea simu zake? Zara,
Abe.
hamna?
Ah, kiukweli haoneshi kwamba ana shida yoyote ile. Haoneshi kujali. Na hapa ninavyokuambia amepata boyfriend mpya anaitwa Jeff, na kwa kifupi tu amemtumia pesa 150,000. Na hivi ninavyoongea na wewe hayupo, ameenda kwake kulala.
Nini? Mtoto mshenzi kabisa huyu. Nitamuua. Anyway, tuache huyo nyang'au ambaye nitamshikisha adabu. Kwa kuwa hayupo, naweza kukutoa out.